Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpendwa mtazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni kwamba siku ya leo katika studio yako ya Jamal Islam TV tumemleta mgeni rasmi, ndugu yetu maarufu sana, maarufu sana kwenu mimi ni maarufu. Yeye mwenyewe nitamuomba kwa maneno mafupi sana ajitambulishe mbele yenu baada ya kukutoleeni salamu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila yawmiddin wa ba'd. Waheshimiwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina ninaitwa Sheikh Saudi Suleimani, ni mmoja katika maduati hapa Bujumbura, tunafanya kazi zetu za dawa, na mimi hasa nimesoma masomo yangu ya dini tu, sikujaliwa kusoma Kizungu. Nimesoma dini Kabondo, nimesoma huko, nimepata scholarship au minha dirasia ya kujielekeza Saudi Arabia huko Madina Munawwara. Alhamdulillah, tunaendelea na shughuli za Mwenyezi Mungu kama kawaida. Alhamdulillah. Kwa ufupi tu ni hayo.
Inshallah, unashukuriwa sana Sheikh Sudi. Ni kwamba tuseme tena karibuni tena ndani ya studio yetu, studio yenu pia.
Shukran, shukran. Shukran.
Inshallah mjihisi amani, mjihisi mko huru.
Inshallah. Barak.
Na labda isiwe mara mwisho ikawa ni mwanzo, lakini ikaendelea studio kukuhitajieni.
Ndio, ndio.
Sheikh Sudi, tumekuiteni kwa jambo moja. Jambo moja nalo ni kitu ambacho tulikiona tarehe 5, usiku wa tarehe 5 mwezi wa 8, manake usiku wa kuamkia Ijumaa mwaka 2022. Umma wa Burundi kwa ujumla na Muislamu mwenye akida nzuri popote pale alipo, ilikuwa ni masikitiko. Taa moja limezimika, ametaka Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa kuamkia Ijumaa kwa kifo cha shekhe wetu Shaban Omar maarufu hapa nyumbani Sheikh Mujos, rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin ya Rab.
Kumkosa shekhe. Tuliona kitu kimoja pale msibani, sawa na mafunzo yalivyo, ulizichukua nafasi mbili muhimu sana. Nafasi ya kwanza, gari litabeba muwili wa shekhe katika orodha familia ile ilikuwekeni, Sheikh Sudi ataingia ndani ya gari hilo. Halafu na la pili, kaburini kule wataompokea muwili wa shekhe na kumuweka kwenye nyumba yake ile, Sheikh Sudi pia yumo humo katika orodha ile. Ilinifanya shekhe nikuite katika studio yetu.
Naam.
Bila shaka kuna ukaribu zaidi na kuna yale ambayo uliyajua kuhusu mzee wetu huyu. Sisi tuna ukaribu alhamdulillah kwa kiasi fulani, lakini niliona mwenzangu huko mbele zaidi. Kama kumbukumbu ni nzuri kidogo, kabla ya kifo cha shekhe kwa siku kama wiki mbili na kidogo au wiki tatu, nilifanya ziara nyumbani kwa shekhe, na baada ya ziara nadhani nilikufanyia mawasiliano kwa jambo fulani pale ndani kuliweka sawa.
Ndio, ndio. Naam.
Na kabla ya kifo cha shekhe kwa siku chache sana tulikuwa na shekhe kwenye kikao fulani, na alhamdulillah mlikuwepo pia.
Ndio. Naam.
Tumechangia na shekhe chakula.
Naam.
Na baada ya kifo ndio nikagundua shekhe, kifo kina ishara zake. Shekhe alikuwa na aga, unaona. Tutalifikia mbele kule katika masuala yangu. Ndani ya gari lile wakimpeleka shekhe, aliwaambia msinipeleki nyumbani, nipelekeni shuleni Kadiria.
Mm.
Na usiku umeingia, mpaka wale wakaniita mimi nimueleweshe shekhe ende nyumbani, usiku umeingia. Lakini alikuwa shekhe menani, nipelekeni Kadiria. Wale wakasema shekhe ni hatari sana, shekhe ni kazi kubwa sana, mzee anapenda kwenda Kadiria kukaa kule mpaka usiku, yuko mle mwenye shule lake tu Kadiria.
Mm.
Baada ya kufishwa ndio mimi niliona shekhe maskini anayekuwa katika jambo fulani hufishwa katika lile jambo.
Mm.
Mafunzo yanafahamisha hivyo.
Naam.
Sheikh Sudi, kabla sijakupa sauti, ni kwamba kuna shule ya Kabondo.
Shule ya Kabondo ile ni shule ya zamani sana, shule kongwe sana, mwaka kabla 75 huko iko ile shule ya Kabondo, imekwenda 75 kwenda sawa mpaka tukaingia sisi mle kwa kutoka Tahdhibu Bwiza, tunatoka na Sheikh Uthman Gasama, unaona tunakwenda naye Kabondo kule na huyu mzee wetu mzee Sova. Walimu walikuwa mbalimbali, Sheikh Hamis Kasombo yuko Muinga, Sheikh Omar Zuberi Allah wahifadhi, Sheikh Sanane yuko Sweden sasa hivi na wengine tu. Tumekwenda na ile shule mpaka wakaanza kuja mashehe wetu kutoka Saudia na kutoka sehemu zingine Libya, sawa. Sheikh Shabani Ali ambaye ni mufti wa sasa wakajiunga na Kabondo. Sasa tunaona ladha ya shule, sasa tunakisikia Kiarabu kizuri sana shuleni mle.
Naam.
Wakina Sheikh Juma Kondoro marehemu pia unaona, Sheikh Idi Kabano mzee wetu huyo kutoka Libya kajiunga pale pia, Sheikh Isa Namuka, unaona wote wanamiminika wapo pale, kwa sababu ilionekana shule iko juu, umekwishaona. Basi tumekwenda na shule hiyo mashallah tabarakallah, kwa sura nzuri sana mpaka ikaanza markazi hii. Sasa dufa ya mwanzo kuingia markazi mwaka 83 84 ni sisi. Tuna karatasi za viti zile zinachanwa, tunakaa kwenye viti vipya kutoka Libya. Tunasoma pale markazi na hao mashehe tukahama nao, akiwemo shekhe wangu Sheikh Shaabani Omar Mujos ambaye nimeanza naye Kabondo kule, akinisomesha mada fiqhi, hadithi na tafsiri ya Qur'ani kama sikusahau kwa kiasi fulani.
Naam.
Unaona hivyo tumekwenda naye Sheikh Mujos mpaka kuhama naye markazi, rahimahullahu rahmatan wasia, Mwenyezi Mungu amrehemu na warehemu wazee wengine.
Amin ya Rabbi. Amin, amin.
Sheikh Sudi, studio yetu tumeonelea tuanzishe kipindi kinaitwa Taa Zetu. Taa Zetu ambazo ziko zinakwenda zinazimika, na tutakwenda mbali zaidi kwenye kiti umechokaa, tutawaita watu mbalimbali kutufahamisha, kuanzia wakina Sheikh Hisham Kadumi kule, wakina Sheikh Daudi Sise, unaona wakina Ali Mahmudu wamekuja mpaka wakina Khasiri yao wamekwenda mpaka wakina Sheikh Aman na wengine wakina Uthman Gasama, na hivyo tutakwenda kama taa zetu, ambapo wameturithisha akida alhamdulillah. Kama unaona hatuna kurukaruka kufanya hivi na mambo mengi sana na hivyo katika dini, ni kwamba hawa walifanya kazi. Alitaka Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa ardhi ya Burundi kutuletea mataa ambayo yako na akida kwa kiasi fulani iko salama, na mambo mengi, na ndio na tunakwenda nayo hivyo.
Naam.
Taa zetu zinakwenda zinazimika. Sheikh Yusuf Mahmudu, Sheikh Abubakri Ali, Sheikh Humudu wameondoka juzi juzi hapa, na wengine mbalimbali, Sheikh Hamisi maarufu Kinkon wamekwenda wanaondoka, Sheikh Kavi, wote hao inshallah tawaleta kwenye kiti na kufahamisha mmoja baada ya mwingine. Lakini acha nizungumze kidogo, niishie hapa. Mimi niseme twende leo na huyu shekhe wetu wa juzi tu, Sheikh Shaban Omar. Ndugu yangu, kama nilivyosema, umepata bahati mbili hizo, mimi nikasema bila shaka kuna ukaribu. Shekhe, unaweza kuwa katika utafiti wako Sheikh Shaban Omar masomo yake hapa nyumbani ameanza wapi na ilikuwa mwaka gani kabla ya kwenda Saudia?
Naam, ndio Sheikh, nashukuru sana kwa suala hilo. Kwanza labda ni katika vile vitu viwili ambavyo umezungumzia katika gari ya jinaza ile nilikuwepo katika orodha, na vile vile katika watu ambao waliingia kupokea mwili wa marehemu nilikuwepo ndio katika orodha. Na labda umesahau kitu kimoja tu, na mimi ndiye ambaye nimemuosha Sheikh.
Allahu Akbar.
Mimi ndio ambaye nimemuosha mwanzo mpaka mwisho.
Allahu Akbar.
Na sio hilo tu kumuosha, tumetoa mwili wa marehemu hospitali pale barabara ya 7 Shifa.
Allah.
Asubuhi nilikuwepo pale, tumeita gari ya Idena, nikiwepo mimi, mwenzangu Imam Baruani na wengine watu wa Idena. Tumechukua mwili wa marehemu hadi nyumbani pale, na mimi ndio nimesimamia kuosha kila kitu kama mtu ambaye nimeteuliwa na familia.
Sababu pale ni kama nyumbani tu, pale ni nyumbani, ni tumeishi maisha mazuri sana na shekhe. Ni kwamba shekhe alhamdulillah masomo yake ya dini ameanza kwa almarhumu Mwalimu Hilali, barabara ya 15 namba ya nyumba 26 Buyenzi.
Ndio.
Pale ndiyo sehemu ya mwanzo ambayo shekhe amechukua mafunzo yake ya kidini. Shule yake ya kwanza kusoma pale almarhum ilikuwa ni pale barabara ya 15 namba ya nyumba 26 kwa Mwalimu Hilali. Pale ndipo ambapo ameanzia masomo yake.
Naam.
Naam.
Mashallah. Na ilikuwa mwaka gani?
Mwaka wa 62, ilikuwa mwaka 1962 ndo alianza masomo yake pale.
Mwaka wa 62. Ya subhanallah. Mwaka wa 62.
Naam.
Miaka ni umri.
Manake hapo sisi ilikuwa bado.
Bado ukiuliza swala Sheikh Sudi ulikuwa wapi wakati huo, unasema sijui.
Allahu alam.
Ni umri, mwaka wa 62.
Ndio ilikuwa masomo yake ya mwanzo, masha Allah.
Mashallah. Mashallah, tabarakallah.
Kabisa.
Na ni katika waasisi wa kuiweka shule ya Kadiria sawasawa ile. Sawa na ripoti tunazozipata, shule ya Kadiria imeanza kitambo sana nyuma kule, lakini shekhe akaja kuiweka kwenye mpangilio kidogo na kuiratibu kwa baadhi ya mambo na hivyo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa unajua lolote kuhusu hilo?
Ndio, kama nilivyomsikia yeye mwenyewe Shekhe almarhum Sheikh Shabani Umar akisema, hili si kwamba labda nimeambiwa na mtu, hapana, yeye mwenyewe.
Rahimahullah.
Manake masomo yale ya Kadiria yalianza mwaka 1923.
Ya subhanallah.
Masomo yalianza mwaka 1923, na hasa malengo kama anavyosema yeye, malengo ilikuwa ni kufundisha kina mama wa Kiislamu.
Ndiyo.
Kwa sababu wakati huo kuna baadhi ya kina mama shirki ilikuwa ni wanaamini sana shirki, mizuka vala hii
Ni kweli, mizuka majini nini, kila Jumapili kuna mizuka ya viaga, wamevaa manyoa yale kichwani.
kuna viaga sijui
Aha, ndiyo.
wakaona sasa hapa kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha masomo ya kina mama hapa,
Ambaye atawalea kiakida.
ambapo yatawatoa katika mambo ya viaga, mizuka na nini, waondoke huko ili wao wanapata muda wa kuwa wanakwenda darasani kusoma.
Vizuri, vizuri, vizuri. Ndiyo. Mashallah, mashallah, mashallah.
Na hasa malengo ilikuwa ni masomo ya kina mama, lakini baadaye kina mama walipokuja kusoma wakaanza kuzoea masomo, shekhe akaleta fikra akasema, hapana, hivi kina mama wameshaanza kuzoea na wengi wameshaanza kujua dini, inabidi sasa tuanzishe masomo ya watoto.
Ndiyo.
Tuanzishe masomo ya watoto. Wakaanzisha masomo ya watoto, ilikuwa ni mwaka 1959.
Allahu akbar. Na inasemekana shekhe ndio imepapa jina, sijui pale jina ambalo liko sasa hivi.
Aha, shekhe ndo alipapa jina badala ya Kadiria hii, kwa sababu Kadiria ilikuwa na mtazamo mwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kadiria ilikuwa na mtazamo mwingine, madhahabu nyingine ambayo ni kinyume na akida sahihi.
Na akawa ameita madrasa tu dawa dawa alislamia.
Akawa ameita Madrasatu Dawa Al-Islamia.
Allahu akbar.
Yeye ndo akaleta hilo jina badala ya Kadiria, badala ya kuandika pale ubaoni Madrasatul Qadiria, kwa sababu italeta picha nyingine, akaweka Madrasatu Dawa Al-Islamia.
Ndiyo. Ndiyo. Picha nyingine. Ndiyo.
Ndio yeye ndo akawa ameleta hiyo, na alhamdulillah ikaendelea hivyo, watoto wakaendelea kuelimika.
Rahimahullahu rahmatan wasia. Sheikh Sudi, shekhe imekwenda Arabuni, Saudia, Madina pale, na kitivu ambacho amesomea ni hicho umekitaja pia wewe, dawa na usulu dini kama sikusahau.
Kabisa. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Katika utafiti wako shekhe imekwenda Saudia mwaka gani?
Shekhe kenda Saudia 1979.
79.
Lakini kabla ya hapo alikwenda kwanza Masri.
Ndiyo.
Alikuwa Masri, kakaa Masri miaka miwili tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Alipofika Masri pale katika ile kunania akaona afadhali atafute Saudia, sababu Masri kidogo hali ilikuwa ni nzito.
Ndiyo. Ni kweli. Ndiyo.
Masri hali ilikuwa ni nzito hata kiuchumi, kielimu.
Na inaeleweka. Na akawa amemaliza Saudia mwaka gani?
Kwa kweli Shekhe alhamdulillah alimaliza Saudia mwaka 89. Hapo ni baada ya kuwa alisoma mutawasitu, akasoma marhala ya thanawi, akasoma na marhala ya kulia tudawa usulu dini.
89. Ndiyo. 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 Mashallah.
Wakati huo kulia ni kulia kweli.
Allah muhifadhi inshallah.
Amin, amin, amin.
Tumefidika sana sie na elimu yake.
Allah mrehemu ya Rabbi.
Kama nimevyosema, tumekaa kwenye kiti akitusomesha, hatutomsahau kwa dua inshallah taala, na wote walimu wa kheri ulimwenguni kwa ujumla, mashehe wetu inshallah, Mwenyezi Mungu aweke pema.
Kabisa. Kabisa.
Katika msafara wake wa Saudia, imenipitia masikioni kuwa kwenda Saudia amekwenda ndege moja na mufti ambaye tunaye sasa hivi, wote wanakwenda pamoja Saudia mwaka huo.
Amin ya Rabbi. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ili bila shaka lilikuwa na pigo kubwa kwa mufti akisimama kwenye kifua cha mwenzake na kumswalia. Wewe unaonaje?
Na ndio maana Mheshimiwa Mufti alilia sana kwa sababu alikokota ile sura, ile picha alikokota.
Alilia. Ana rekodi nyingi, ana kumbukumbu nyingi.
Na vile vile kabla hata ya Mufti aliyemtangulia katika umufti Sheikh Abdallah Sadiki Kajandi, na yeye vile vile alifika asubuhi wakati tumetoa mwili wa marehemu tunauleta nyumbani, kama dakika 10 15, na yeye akafika akaniomba mimi kama msimamizi, sababu mimi ndio nilikuwa na ufunguo wa pale.
Ndio. Maskini. Maskini. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nikamfungulia, akaambia Shekhe, nakuomba, nataka kwenda kumuona mwenzangu.
Maskini.
Alipofika pale kwa kweli alilia sana, alilia sana kabisa kabisa.
Maskini. Na ni zama zao wote hizo shuleni, wakiwa pamoja na Sheikh Kajandi, wana kumbukumbu nyingi na huyu mzee.
Ndiyo, ndiyo, na hilo alilisema naam. Alisema hata hii marhala mutawasit walisoma wote, na marhala thanawi walikuwa wote, kabisa.
Wamesoma wote. Maskini, maskini.
Alilia sana na hiyo akaisema, ndugu yangu nakwenda, Mwenyezi Mungu akurehemu, akuondolea adhabu za kaburini, tumesoma pamoja, tumepanda ndege pamoja, vitu kama hivyo.
Maskini. Maskini. Maskini.
Manake alileta ile taswiri, picha ile ilikuja ikamfanya alie,
Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Sura hali ya huzuni inasikitisha.
na ndio maana Mheshimiwa Mufti kabla ya kumsalia alilia sana Mufti, manake alikokota picha ile akaona kwa kweli ndio hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu.
Ni makrani ndiyo, kunakuwa na kumbukumbu nyingi sana.
Qadara Allah ma shaa faala.
Kuna kumbukumbu nyingi. Kikubwa alhamdulillah wameacha wanatulea kwenye akida.
Kabisa.
Sisi wenyewe wanafunzi Sheikh Mjosi tutamkumbuka kwa mengi.
Alhamdulillah, hata mimi mara nyingi sana naweza nikasema marehemu shekhe alikuwa akipatwa na jambo kama vile kugawa mirathi na nini, alikuwa ananichukua mimi, tunakwenda, mimi namsaidia kama kusoma tu, bana, fungua sehemu fulani, namba fulani, mimi nafanya kama vile kusoma tu, ananambia basi ishia hapo, anawatafsiria wahusika pale. Kwa kweli alhamdulillah ni mtu alijitahidi katika vitu kama hivyo.
Mpendwa mtazamaji, huyu ni Sheikh Shabani Omar Mjosi ambaye tunamzungumza sasa hivi, hayupo na sisi kwenye ulimwengu huu, na sote ndiyo njia. Mwenyezi Mungu aweke pema wote huko walipo, yeye na ndugu zake. Sheikh imewafata ndugu zake Sheikh Abubakri Ali, Sheikh Yusuf Mahmudu na wengine, ambapo machozi yanadondoka katika moyo ukinani hawa wazee tumevyoishi nao na kile ambacho wameacha wanaturithisha kama elimu sahihi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabbi. Naam.
Naam, Sheikh Shabani Omar amejaliwa kuishi mpaka Ijumaa ile usiku wa kuamkia Ijumaa na muitika Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Ameishi katika dunia miaka mingapi? Amefishwa na umri wa kiasi gani?
Kwa kweli shekhe Allahu yarhamu amefishwa, yuko na umri wa miaka 67.
67.
Amefariki ana umri wa miaka 67 na ameacha familia ya watoto 10.
Watoto 10.
Ndio ambao amewaacha.
Allah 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 walee kunako taa yake inshallah.
Amin ya Rabbi.
Naam. Kwa hiyo hatuna la kusema ila kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa wazee, Mwenyezi Mungu aweke pema.
Kabisa. Naam.
Amin ya Rabbi, amin.
Shekhe imewafata pia na vijana wake wako kule. Nikisema hiyo Kabondo, kuna wale wametangulia kule, hasa kwa Rumonge.
Ndio, ndio. Naam.
Unaona ndugu zetu tulikuwa nao pale wameondoka wengi tu, Mustafa Hassan, Atrushi Wilman ambaye anaitwa Malia Macho tulikuwa nao pale, wakina Dunia maarufu wote tulikuwa nao pale, ni wengi tu wameondoka.
Kweli. Sahihi, sahihi. Wakina marehemu Msafiri.
Msafiri ya unaona wengi tu wameondoka. Kwa hiyo shekhe imewafata vijana wake kule ambako waliko inshallah, na sote ndiyo njia.
Sawa. Ndio, ndio.
Vifo vya wazee kama hawa kwa kweli vinatupa mazingatio makubwa, kama nimevyosema ni taa zetu, ni kipindi ambacho kitakwenda.
Naam.
Wako akina Sheikh Rashid Juma wameondoka wote hawa, wana rekodi nzuri, wana mambo mengi, vijana wana haja ya kuwajua.
Ndio, ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tukushukuru sana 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 Sheikh Sudi kwa mchango ambao umeutoa kuhusu shekhe wetu.
Naam.
Sijui upande wa tawadhu zake shekhe, namna umevyoishi naye, labda zikatusaidia kwa kifupi sana kile ambacho umekiona wewe katika kuishi naye, ilivyo maisha shekhe. Ndio.
Ndiyo, kwa kweli Sheikh alhamdulillah alikuwa ni rajul mutawadhi sana kabisa.
Allah.
Yani maisha yangu mazima tumeishi naye pale barabara ya 16, mimi namba 29, yeye namba 32.
Ndio, ndio,
Sikuwahi kumuona anagombana na mtu wallahi.
hilo linaeleweka.
Yani sikuwahi kumuona labda kagombana na mtu, kapapuzana na mtu, labda shekhe kala cha mtu, labda shekhe, hata siku hata moja.
Ndio,
Kwa kweli alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
ndio,
Na alikuwa ni mtu msikivu sana.
ndio,
Unaweza kuwa uko hata na matatizo, yale matatizo yakawa ni ya kwake yeye.
ndio. Allahu akbar.
Kabisa. Kuna kipindi anaweza akakuona tu akasema, fulani, mbona labda sikuoni sawa, vipi tena? Mbona uko hivyo na nini, labda mnyonge mnyonge na nini, una mawazo mawazo. Shekhe anakuambia basi tuonane baadaye.
Mashaallah.
Anakuleta baadaye, kama kuna kile ambacho atakachokusaidia anakusaidia.
Rahimahullah,
Kwa kweli alikuwa ni mutawadhi wa hali ya juu kabisa.
rahimahullah, rahimahullah. Mbali na kazi ya usomeshaji kwa shekhe madarasa misikitini na hivyo pia, unakumbuka kama ametawalia kiti cha kadhi hapa nyumbani katika uongozi wa ndugu yake huyo ambaye umemtaja shekhe wetu, mufti aliyetangulia Shekhe Kajandi, Mujos akiwa kadhi inshallah.
Naam, naam, nakumbuka, naam. Naam, naam.
Na juhudi hizi inshallah Mwenyezi Mungu aziweke kwenye mzani wa mema yao, na kama nimevyosema sote ndiyo njia.
Amin ya Rabbi.
Sheikh Sudi unashukuriwa sana katika studio yetu kuitika wito kama huu.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Lakini kabla ya kuondoka tu labda nasaha fupi lingine la kupongeza ni kwamba alhamdulillah mnajaribu kuboresha kazi nzuri sana kule makaburini.
Naam,
Makaburini nchi zingine ni sehemu ya shirkiati nyingi sana, lakini kwetu alhamdulillah bado kuna nafuu.
salam. Alhamdulillah. Naam,
Tunamwomba Mwenyezi Mungu nafuu iendelee, na haiwezi kuwa nafuu hivyo bila shaka kuna ambao wanapigana nayo ile nafuu ipatikane. Tunasema hizo juhudi Mwenyezi Mungu akulipeni kheri.
ni kweli. Amin ya Rabbi.
Sawa na mambo linakuja ili na lakini tunatembea vizuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Naam,
Sheikh Sudi, nirudi kukushukuru inshallah, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri na karibuni tena kwenye studio hii.
naam. Barakallahu fika, juzita alkhair, juzita alkhair inshallah.
Mwenyezi Mungu amweke pema mzee wetu Sheikh Shabani Omar na ndugu zake wote wamemalizia kuna kwa akida inshallah, Mwenyezi Mungu aweke pema.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin, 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 amin ya Rabbi.
Mnashukuriwa sana Sheikh, sina la ziada ila niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Juzita alkhair. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Juzitum alkhair inshallah, inshallah.
Ayakum inshallah khair.
Shukran.
JAMAL ISLAM TV ilo bora. JAMAL ISLAM TV.